Yangu ni Angela Kauleni, ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Save the Children hapa Tanzania. Na nikirudi kwenye swali kuhusu lengo la mkutano huu wa leo, lengo letu kwa kuona umuhimu wa vijana na watoto, lakini leo tumefocus zaidi kwa vijana, ni kwamba ukiangalia Afrika ni a very young population or a young continent, kwa maana ya kwamba 77% ya population yote ya Afrika ni vijana. Na sisi kama Save the Children na washirika wetu World Bank, katika mazungumzo yetu tuliona kwamba katika summit hii ambayo inaongelea human capital development ni muhimu sana kuwa na vijana wenyewe, kuwasikiliza mahitaji yao ni nini, kusikia challenges zao ni nini, na kupata input yao, kuona kwamba ni kitu gani wanahitaji ili wawe empowered, waweze kushiriki katika kujenga uchumi wa nchi zao katika Afrika. Ukiangalia katika mkutano huu tuna nchi kadhaa, nchi kama 6 kutoka Afrika, na tulitaka kujua kutoka kwa vijana wenyewe, kwa sababu vijana wanajua kinachowasibu in terms of their challenges, wanajua wanakotaka kuelekea na wanajua nini kifanyike. Kwa hiyo tumeona umuhimu mkubwa sana kabla ya kuwa na summit yenyewe ambapo viongozi wakuu wa nchi wataweka hizo deliberations, tuweze kuwa na vijana kutoka hizi nchi zote wakirepresent the African continent, kushare hizo experiences, hizo challenges na hizo input walizonazo kwa viongozi wao wa Afrika wanapoendelea kwenda kwenye hizo deliberations.
Vitu gani vinapaswa kujadiliwa hiyo kesho na viweze kufanyiwa kazi na viongozi wa Afrika ili kutatua changamoto zinazowakabili vijana?
Vitu vinavyotakiwa kujadiliwa kesho ni the fact kwamba human capital development ni multi-sectoral issue. Inaangalia uwekezaji wetu katika nchi hizi zote za Afrika katika kwanza early childhood, mtoto kwanza kabla hata hajazaliwa. Ni muhimu kuangalia kwamba masuala ya watoto katika kwanza kabla hawajazaliwa, afya yao wakiwa tumboni mwa mama mpaka wanapozaliwa, na issues za early childhood na education yao kwa ujumla, basic education, kwa sababu hiyo ndio inamjenga kijana aweze kuwa empowered na kuweza kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa uchumi wa taifa lao. Lakini vile vile tumesikia kutoka katika conversation ambazo zinaendelea katika chumba pale, vijana wanaongelea juu ya matatizo yanayowakumba. Kati ya hayo ni discrimination au inequalities ambazo zinaendelea katikati ya wasichana. Kwa mfano, statistics nikiwapa, for instance hapa Tanzania tu, ukiangalia 1/3 ya wasichana ambao wako below the age of 18 wanapata mimba za utotoni na wanashindwa kufikia their full potentials katika kuelekea elimu na kuweza kuwa empowered kucontribute kwenye uchumi wa nchi yao. Lakini vile vile 5% ya watoto wasichana walio chini ya umri wa miaka 15 wanakatizwa ndoto zao kwa sababu ya early pregnancy as well. Kwa hiyo haya ni masuala ambayo tunatamani wakuu wa nchi waweze kuyaongelea na kwenda kwenye kiini cha masuala haya, hasa ukiangalia zile root causes za matatizo haya yanayowapata wasichana na ku break the barriers na ku break the issues za cultural norms ambazo zinamkandamiza mtoto wa kike. Lakini katika masuala ya nutrition tunajua kabisa kwamba kwa mfano statistics zinatuambia kwamba 32% of children here in Tanzania are stunted. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba watoto hawa katika umri huo mdogo wanashindwa kukua na kuweza kuwa na behavior ambazo zinahitajika kwa ajili ya wao kushiriki kikamilifu katika masomo yao. Wengi katika population hii wanashindwa kuwa enrolled katika masomo katika umri unaopaswa. Na wale ambao wanakuwa enrolled kwa sababu ya hii stunting growth, ina maana kwamba hata their learning abilities haziko sawasawa kucompare na wale ambao wamekuwa wakiwa katika full nutritional health. Nini tunataka kusema hapa? Tunatamani sana wakuu wa nchi waweze ku discuss na kuagree jinsi gani wataweka more efforts na kuweza kuinvest more kwenye nutritional agenda.
Climate change, localization, hayo ni mambo ambayo tunatamani na vijana wanayasemea kwamba ni very important, very crucial kwamba yaweze kuwa discussed na wakuu wa nchi. Kwa sababu gani? Kwa sababu issues za climate change zinawa affect negatively in the way kama a human capital base kuweza kushiriki kikamilifu kuanzia masomoni, kwenye primary education hata sekondari, barabara zinapofurika, wanapokuwa wanashirikishwa zaidi kwenye masuala ya livelihood kwa sababu tu familia zimeshindwa kujikidhi kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Tunaona kuna child labor inawatoa watoto katika masuala ya kiuchumi. Mvua zikipungua, wazazi wanashindwa kuwa na uwezo wa kusomesha watoto wao. Hayo ni masuala ambayo tunatamani yawe discussed na kuleta voices of the young people on how wao kama vijana wanaweza wakashiriki. Sisi kama Save the Children tumekuwa tukifanya kazi pamoja na vijana na tunawa empower kuweza kupata the right information, correct data na kuweza kuwa informed na kile kinachoendelea ili wajisemee wao wenyewe na waweze kuwa part of the solution katika matatizo kama hayo. Nadhani ni hayo, na maybe kuadd kwenye localization and innovation, tunataka masuala ya localization au innovation yaweze kudiscussiwa katika summit hii pamoja na wakuu wa nchi. Kwa nini? Kwa sababu innovation ni sehemu ya kuweza vijana wetu wakiwa empowered, wakiweza kuwa na solution ambazo ziko innovative, wakianza kuwa ahead of the technology advancement, wanaweza kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa taifa lao na kuweza kukuza uchumi wa nchi zao. Nadhani hayo ni machache katika mengi ambayo tunatamani yadiscussiwe na vijana wameonyesha kabisa ukweli wanataka. Data for decision making ni eneo ambalo tunataka vijana na yawe sehemu ya mazungumzo haya ambayo wakuu wa nchi wanayazungumza. Ni kiasi gani tuna monitor, ni kiasi gani tuna follow kitu kinachoendelea na kuwa na evidence ambazo zitatusaidia kujenga vijana ambao wanaweza kuwa empowered vizuri na kuleta solution ya Afrika, kwa sababu solution ya Afrika iko katikati ya wa Afrika sisi wenyewe. Na nadhani mmesikia pia katika discussions zilizotokea hapa katika hii mkutano ni kwamba population ya Afrika inakuwa haraka sana ukilinganisha na population ya China na population ya India, na sisi tutaendelea kukua beyond 2030 compared to hizi nations mbili. Ukiangalia sisi tunakuwa zaidi na hatuendi kwa kasi ile inayotakiwa, na hatujawafikia bado wenzetu ambao katika ikifika miaka hiyo ya 2030 watagota kukua, wataanza kushuka, lakini sisi tunaona graphically, demographically tunaendelea kukua, na ni muhimu sana kwa sababu sisi ni a very young population kuinvest kwa vijana wetu na kuweza kwenda kwa kasi na tena kasi zaidi ya ikiendana na ukuaji wa population yetu na mahitaji tulionayo Afrika.